Ila kweli Osam si yuko wapi? Na huyu mama Khadija ulisemalo lipo jamani. Jamani, ila hawezi akanifanyia hivyo mimi shoga yake mama Khadija. Mama Khadija! Mama Khadija toka humo ndani.
Nini tena jamani, kumekucha.
Nimekuja kusalimia.
Nilijua tu lili kaka umekuja nalo limekudanganya.
Ah, hajanidanganya, naomba nitolee mwanangu mama Khadija.
Ushapewa maneno na watu, nishajua. Nilijua tu utakuja hapo. Punguza pressure hebu shoga yangu.
Yaani wewe kumbe ndio ulichokuwa nakifanya unakuja. Oh, mjukuu wangu, kumbe unanidanganya. Rafiki yangu una lolote, mnafiki mkubwa. Kumbe alikuwa ananiambia maneno ya ukweli. Una haya wewe, sio kunifanyia vitendo kama hivi.
Tena.
Oh, mama Osamu, sijui nataka nikununulie kijola, unanidanganya mimi kwa vijola. Sina shida ya vijola mimi. Kumbe alikuwa ananiambia ya ukweli kweli, nimeamini.
Huyu kaka mbaya kama nini?
Rafiki yako ndo adui yako.
Sio hata mnafiki.
Wewe kunifanyia mambo kama haya. Una aibu.
Shoga yangu, wanakuwa wamekudanganya tu. Hamna chochote kina.
Osamu toka.
Kwani kakwambia kwa humu ndani?
Nimekwambia Osamu fanya haraka utoke. Eti mjukuu, una haya.
Mausa usinizalilishe hivyo. Yaani kaka anapenda kufuata. Jamani, yaani wewe kaka wewe. Mausa.
Ya.
Madia, sina kusalimia tu. Mtoto watu yuko wapi?
Tutaongea shoga yangu.
Sina shida na wewe tena, sitaki kukujua. Na ushoga huu hufe leo leo, mimi na wewe basi tunakataana.
Mausa tusifikie huko jamani. Jamani, ina maana mimi simtume mjukuu wangu.
Ah, mjukuu wako ndo unafungia ndani?
Jamani.
Mjukuu wako unafungia ndani. Osamu nikwambia toka, unanielewa unielewi Osamu?
Mausa mbona kama hivyo?
Ya, nitaondoka na mlango huo, umenielewa?
Mama Khadija, eti paka nakuita Mama Khadija. Mausa usinifanyie hivyo mishoga yako. Mimi nilikuwa namtuma tu dukani amekuletea maneno ya uongo hayo.
Nani mimi alete maneno uongo? Nani alete maneno uongo?
Yaani wewe kaka yenyewe.
Nitoe huyo mtu, umenielewa? Mama Khadija na bomoa mlango, fanya haraka, mtoe huyo.
Kilo una lolote ndio maana yani wameshakujaza maneno na umpati.
Na mtoe huyo.
Bi mkubwa vipi bwana?
Vipi kuhusu nini?
Unafeli kama hivyo bwana.
Vipi kuhusu nini nimekwambia? Vipi kuhusu nini?
Bi mkubwa.
Vipi kuhusu nini nimekwambia toka.
Bi mkubwa, bi mkubwa, bi mkubwa nenda nyumbani nitakuja bwana, mambo gani haya?
Wewe una akili wewe? Siliache nyumbani tuondoke. Twende.
Unazingua bwana.
Mama Osamu muache.
Nenda nyumbani nitakuja.
Una akili wewe?
Mama nitakuja.
Mimi na mama Khadija bora nani nakuuliza?
Mama Osamu hebu muache.
Mimi na mama Khadija bora nani?
Muache bwana.
Tuondoke nyumbani nimekwambia mama Khadija.
Wewe mtangazaji hebu nisaidie bwana.
Mwachie mtoto watu na wewe.
Mama Khadija niachie mwanangu mama Khadija.
Madija nini hivyo? Njoo kwanza basi tupige story kidogo. Madija.
Yaani wewe mbea sana yani wewe kaka ndio mchonganishi mkubwa umeenda kumbeba huyo mama mpaka aje kuja kunifumania mimi.
Njoo basi tupige story wewe rafiki yangu.
Sitaki kuja kupiga story za nini wewe kaka, nenda zako huko.
Osam bwana vipi kwanza hali yako?
Kama kawa.
Osam vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Umenuna sana leo. Nini?
Ah, wewe acha tu ndugu mtangazaji. Mambo alonikuta mazito. Kwa ushoga yangu Khadija.
Osam tunasikia unamsumbua sana mama. Hebu tuelezee kidogo kuna nini hapa?
Mama tu unajua taarifa za mtaani. Watu wa uswahilini washampampa maneno, basi na yeye ana paniki, aje kipolepole, aje aelewe nini kinachoendelea, yeye anakuja ana paniki. Kaja kabwata. Kweli mambo ndo kama amekuja kutokea, mtu mwenyewe ana mipresha yake huko. Basi kikaa anajiemea emea tu. Mambo mengine achana nayo, wewe dili mambo ya nyumbani, ya mtaani achana nayo.
Mama Osam ni nini?
Mimi mwanangu huyo Sam. Kuna rafiki yangu mama Khadija alikuwa anakuja kwangu. Anaita mchumba mchumba, anamuita mwanangu mchumba. Umeona? Sasa mimi nimemwona anavyomuita mchumba kama mjukuu wake, na mimi yule rafiki yangu nimemzoea. Akija pale mchumba tunapiga story, karibuni. Siku nyingine anakuja paka na mwanae Khadija kama ulivyokutukuta siku ile.
Siku mkawa mnanicheka.
Tuko watu watatu. Mimi, mama Khadija na mwanae Khadija. Kwa hiyo kama ndugu yangu wa karibu. Lakini alokuja kunifanyia sijaridhika nayo kwa kweli.
Alikuwa kwanza alikuwa na tabia zipi mama Khadija wewe akiwa rafiki yako? Kuna tabia zipi ambazo labda ulikuwa unaona hizi ni sawa mtu anaweza kawa rafiki yangu?
Kwa tabia alizokuwepo nazo, alikuwa anapenda vivulana. Alikuwa ananisawishi na mimi niwe kama yeye.
Unamaanisha nini?
Yaani nipende watoto wadogo. Lakini mimi ile swala nililikataa. Mimi nikasema siwezi, mimi ni mtu mwenye heshima zangu na anaheshimika. Siwezi kufanya mambo kama hayo. Ananiambia yani kuna raha ambazo unazisikia ukiwa na watoto wadogo. Mimi nikasema kitu kisichowezekana mimi kwangu hapana.
Basi nitakununulia vijola shoga yangu, kuwa kama mimi. Mimi nikamkatalia nikasema yani kitu kisiwezekana kwangu. Basi tunapiga tu stori za kawaida, anakuja kama ile anaondoka. Kumbe alikuwa na lengo baya. Watu wanakuja wananiambia Mama Hadija yuko hivi na hivi hivi, na mimi nawakatalia wale watu. Tena nabishana nao mtangazaji, si unanielewa? Nakata kata kata kitu kisichowezekana namkubalia. Mwisho wa picha kumbe waliokuwa wananiambia ni ya ukweli. Si nikamkuta mwanangu ndani kwake.
Mwanike.
Nikaenda kumfumania mwanangu mimi. Sasa kumbe mimi nilikuwa sijui, kumbe yeye alikuwa na lengo la kunizunguka mimi. Rafiki rafiki, kumbe alikuwa na malengo yake ambayo mimi siyajui. Kile kitu kilichokuwa kinaendelea nilikuwa sikijui. Mimi sinamuona kama rafiki yangu. Anakuja tunapiga story. Kumbe mwenzangu ana malengo yake. Na sio kama nilikuwa simuoni zile tabia anazozifanya kama sijui, nilikuwa nazijua. Ila kufunguka kama atanifanyia mimi mwanangu vile, nilikuwa najua hawezi mimi kwa kuwa rafiki yake hawezi akanifanyia vile mimi kwa mtoto wangu.
Mama Hadija tayari ana tabia za kutembea na hao wavulana wadogo labda. Labda unawajua hao wavulana.
Nawajua na wapo, na mwenyewe alikuwa ananielekeza mtoto fulani mtoto fulani mimi hivi. Unaona? Sasa nikaona kwa kuwa mimi jinsi tulivyoshibana hawezi akanifanyia hivyo kwa jinsi nilivyokuwa namuamini.
Wao wavulana wana umri wa Osam.
Umri wa Osam na anacheza na Osam.
Maana marafiki wa Osam.
Kwa sababu na wengine wanashinda nyumbani kwangu.
Okay. Osam, kuna nini wewe na Mama Hadija?
Bwana Mama Hadija mimi ananipenda. Na mimi nampenda kweli.
Mama Hadija.
Nampenda.
Si ni mtu mzima yule.
Hata kama mtu mzima mimi ndo nampenda hivyo hivyo.
Lakini sasa mama ameshakataa.
Yaani mama yeye akataa, yeye akubali, mimi namtaka Mama Hadija. Yaani nisipompata Mama Hadija najifanya kitu chochote kibaya, yaani najifanya kitu chochote.
Osam, mnamsikia mwanao?
Mimi namsikia, lakini mimi ndo nishamwambia. Kwa yule mama Hadija mimi sitaki kwanza, yule ni umri ushaenda. Na wewe bado kijana. Wa nini mtu kama yule wewe? Mbona hutaki kunisikia? Mimi nishasema sitaki. Hivyo ujifikiri yule makamu yako yule si bibi yako yule. Mimi nishasema sitaki. Nadhani umenisikia Osama. Usitake nirudie maneno kila saa.
Wewe kataa ukubali, mimi ninachomtaka hapa ni Mama Hadija tu.
Osam, mmejaribu labda kuongea na baba. Baba anajua hili jambo linaloendelea.
Yaani baba anaelewa kila kitu, yaani baba hamna anachokipinga. Yaani ndo kwanza ananiambia mwanangu, yani hapo ndo wanaume huo. Sasa mama anaongea nini? Siachane nayo.
Mama Osam, unasikia kwa baba anaunga mkono.
Yaani wewe babake hata simuelewi ana akili gani. Simuelewi kabisa.
Uliongea naye?
Mimi nimeongea naye lakini hamna alichonijibu, anasema nishamalizana na Osama. Kwa hiyo mimi siwaelewi wana matatizo gani, lakini mimi ndo msimamo wangu huo huo. Yeye atajua yeye na babake.
Na anavyosema atajifanya kitu kibaya hivi.
Yaani yeye atajifanya asijifanye, lakini mimi ndo nishasema. Hiyo kujifanya kwake vibaya isiwe kitisho cha kunitisha mimi nikasema nimkubalie mambo anayotaka kuyafanya, kitu kisiwezekana.
Kama wao wanapendana, yeye na Mama Hadija wanapendana na baba yake ana shida. Wewe tatizo lako ni nini?
Ndugu mtangazaji, sio kweli. Mimi sitaki. Kashakuwa mtu mzima, yeye wa nini sasa? Bibi kama yule wa nini? Bibi kama yule yeye wa nini?
Sasa mnasikia hiyo?
Mimi nimesikia, yani yeye mama yeye mwache aongee afanyaje? Ajua wazazi kuongea kawaida yao. Ataongea ataisha. Mimi Mama Hadija simuachi. Nikutoe tu wasiwasi.
Mtu sasa hivi una akili wewe? Una akili wewe? Unanielewa mimi ninachokwambia? Mimi mamako sio mamako. Kama mimi mamako utanisikiliza. Kama sio mamako utaendelea kufanya upumbavu wako. Umenielewa? Nishakwambia.
Yaani sasa
Sitaki habari zako. Hapo hapo. Nimekuzaa hujanizaa. Sitaki habari zako. Ziishie hapa hapa mambo ya Mama Hadija. Sitaki kusikia masuala ya Mama Hadija Osamu. Sitaki eh? Nadhani unanielewa.
kwani
Kinachofuatia, kitachofuatia. Kaidi bishana na mimi, ulala tumboni kwangu.
mama wewe ulivyokutana na baba kuna mtu alikupangia? Ulichaguliwa?
Mahusiano yangu mimi na babako wewe hayakuhusu. Mimi baba yako niko sawa naye. Sijamchukua mtu mzima. Sawa?
Sasa mimi Mama Hadija nampenda. Yaani sasa mimi nampenda na nisipompata.
Unaniambiaje?
Yaani nisipompata Mama Hadija ninajifanya kitu chochote.
Sijakusikia, rudia tena.
Wewe usinitishie mimi, nimekwambia. Wewe kafanya unavyotaka, lakini mimi ndo nishakwambia Mama Hadija sitaki. Sitaki kulisikia hilo kauli la Mama Hadija, umenielewa wewe? Sijui umenisikia eh?
Sasa kwani mama yule Mama Hadija ni unakuwa naye wewe?
Tena nitakukunja ujue. Nitakukwina.
Ngoja kwanza Mama Osam. Wewe Osam, wakati wa rafiki zake wanachukuliwa labda na Mama Hadija, wewe kwa nini hukuchukua hatua kabla hajamfikia Osam?
Mimi si niona kawaida, mimi si yule mama Hadija shoga yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nambeba shoga yangu. Sasa yule si shoga yangu, nafikiri mtu ukiwa shoga yako unaweza nikatoa siri za shoga yangu nikazipeleka nje au nikasema nimponde shoga yangu. Mimi si ndo kwanza nampembeja pembeja. Na si ulishakumbuka kashaniambia atanunulia vijora, leo nafikia hapa kuna nini ndugu mtangazaji?
Basi mbebe kwa mabaya na mema.
Sio kwa wewe. Nimekwambia hapo hapo stop. Sitaki.
Kumbe la mwenzio likivunda unalifurahia. Sasa limevunda lala kwako. Mimi nampenda Mama Hadija.
Na mimi ndo nishakwambia sitaki. Si unanielewa Osam? Umenielewa? Sitaki wa Mama Hadija, simtaki.
Mimi ndo namtaka, yani nisipompata Mama Hadija ninajifanya chochote.
Wewe nimekwambia fanya. Tutaona fanya.
Ndo haya, yani mimi Mama Hadija namtaka, yani namtaka Mama Hadija, mimi nampenda.
Kidogo.